Weza Yesu. Natamani kusikia mtu akisema hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Kwa Yesu yote yanatendeka. Hakuna usilo weza. Yeah. Weza. Twende. Hai. Hakuna usilo. Natamani mwambie Bwana nina haja na wewe. Nina haja na Yesu.
Tunajipanga, tunajipanga, waungu wageuke, wakulu wageuke, wachungaji njoo, tujipange ili twende kuvunja mizizi ya uonevu wa Kongo kwa jina la Yesu.
Nikusihi uweze kusimama tuweze kumwabudu Bwana.
Yes.
Ni muda mzuri wa kumwabudu Bwana.
Yes.
Simama ulipo tuweze kumwabudu Bwana.
Yes. Vunja ngome za giza ili Kongo iinuke. Yes.
Nina haja nawe Yesu, nina haja nawe, nina haja nawe Yesu,
Yes. Hallelujah.
Yesu, nina haja nawe, nina haja nawe Yesu, nina haja nawe, moyo wangu wakutamani.
Hallelujah. Hallelujah.
Unastahili kupewa sifa zote. Wengine leo na hata milele upo. Baba, jina lako lihimidiwe. Baba, jina lako lipewe sifa. Baba, jina lako litukuzwe daima, siku zote za maisha yetu. Hakuna kama na wewe, hakuna wa kulinganishwa nawe, hakuna wa kufanana na wewe. Umetufanya vichwa bali si mikia. Neema yako Baba umetuatamia, umetushughulikia, umetuatamia. Wastahili kuabudiwa, wastahili kutukuzwa, wastahili kuhimidiwa, wastahili siku zote za maisha yetu. Jina lako la kutosha lihimidiwe, jina lako la tosha lihimidiwe. Baba uishie juu ya mbingu zote, Baba uishie mahali pa juu, Baba uishie mahali patakatifu. Baba umetufanya vichwa bali si mikia, Baba umetuatamia kuiona leo, Baba umetusaidia kusimama machoni pako. Ninakutukuza, ninakushukuru, ninasema asante, ninakutukuza. Wema na fadhili zako zitosha, wema na fadhili zako zinatutosha daima. Baba wa milele zote, Mungu usiyefananishwa, Mungu usiyelinganishwa, Mungu ambaye uko, ambaye upo. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni mfalme wetu, wewe ni jemedari wetu, wewe ni kimbilio letu, wewe ni mwamba wetu, wewe ni msaada wetu, wewe ni kimbilio letu. Ninakushukuru, asante kwa wema, asante kwa fadhili, asante kwa uaminifu, asante kwa yote ambayo umeyatenda dhidi ya maisha yetu. Umetukirimia vya ajabu, umetuatamia vya ajabu, umetutendea miujiza, umetenda maajabu ndani ya maisha yetu. Katikati ya mkutano tunatamani kuona mkono wako, tunatamani useme na nafsi ya kila mmoja mmoja, ujidhihirishe, usimame, utamalaki, ujidhihirishe katika jina la Yesu Kristo. Acha
Kuweza kutoweka katika nchi yao.
Sifa, unastahili unastahili kutukuzwa, unastahili kupewa sifa zote.
Mungu, tunaomba useme na kila mmoja mmoja wao. Bwana, uendelee kutupatia nguvu E Bwana, uendelee kutulinda kila ambavyo vinahitajika katika kipindi hiki.
Watosha lihimidiwe, watosha lihimidiwe.
Asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako,
Baba wa milele zote, Mungu wa milele zote, kimbilio la maisha yetu, hakuna aliye kama na wewe.
Mungu wa enzi zote, Mungu wetu, Mungu wa uzima, Mungu ambaye unakwenda kutukumbuka, ni Mungu mzima na milele zote za dunia tunakwenda kulisifu jina lako.
Asante kwa neema, asante kwa upendeleo, asante kwa fadhili, asante kwa uaminifu.
Ni wewe Mungu ambaye usiyeshindwa na jambo lolote, ni Mungu mwenye mamlaka makubwa, ni Mungu ambaye tunakwenda kukuita unakwenda
Tukasimame kama wazalendo wa kiasili,
Unastahili.
kuitika, ni Mungu ambaye tunakwenda kukurudisha sifa za Baba yetu.
tukasimame kama wazalendo wa kiasili wanaodhulumiwa, wanaokuwa na wivu na thamani ya nchi.
Bwana, tunaomba endelea kutupatia sifa za Baba yetu. Ee Mungu mfalme mkuu, tunakwenda kusimama kidete kwa ajili ya nchi yetu.
Oh, tuna haja nawe Bwana. Wamama wana haja nawe Yesu, wababa wana haja nawe Yesu, watoto wana haja nawe Yesu.
Bwana, jeshi wamama wanakwenda kuteseka, wamebaki wajane, watoto wamebaki mayatima. Ili kuweza kuwa vile.
Dhahabu na fedha ambavyo umeviweka vinapokonywa mikononi mwetu kwa kutokujua thamani ya nchi.
Asante kwa sababu Mungu mwenyewe unakwenda kuachwa. Asante kwa sababu Mungu utakwenda kuweka mkono wako wa baraka katika nchi yetu, ili Bwana tuweze kuona amani katika nchi yetu.
Yesu, we Mungu wa miujiza, tutetee Yesu, tutetee Yesu, tuone mkono wako, tuone muujiza wako, tuone ushindi wako, tuone nguvu zako, tuone mamlaka yako, tuone pendo lako.
Tunahitaji utakaso kutoka kwako, tunaomba amani na upendo kutoka kwako, baraka tele ziendelee kufurika katika nchi yetu. Asante Mungu, kila mtu yeyote tunakwenda kuikabidhi bendera yetu mikononi mwako. Mungu ambao tunakwenda kutujua tutakuwepo mahali hapa asubuhi njema leo ni kwa makusudi yako makubwa Bwana.
Uko Mungu,
Asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako mkubwa, asante kwa baraka zako, asante kwa sababu wastahili tunakuitika. Unastahili Bwana, unastahili neema yako, unastahili uwepo wako Bwana, unastahili kutukuzwa, unastahili kuinuliwa mfalme wangu. Jina lako ni kuu kuliko majina yote mbinguni na duniani. Asante siku ya leo tutakwenda kuiona neema na baraka kama hizo za leo tunakwenda kuziona kama siku ya leo.
Eriki anakulilia papa, ukamtazame.
E Bwana, na makusudi makubwa ya kuweza kutuamsha na kuweza kufungua midomo yetu ili tuweze kunena haya ambayo tunakwenda kuyanena.
Shambete anakulilia, Pastor Pembeni anakulilia, Mama Fatuma anakulilia, Dama anakulilia, John anakulilia.
Bwana, asante Mungu wetu, asante Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Haleluya Bwana, Baba. Oh, Baba yangu, asante Mungu, wastahili kutukuzwa, wastahili Bwana.
Baba, e Bwana, tuwezeshe Baba, tuko Mungu unayependa, tuko Mungu sifa za kipekee.
Asante Yesu, tunaomba endelee kutuwezesha baraka pia familia zetu katika maisha ya kiroho na ya kimwili. E Bwana, tuendelee kuona uwepo wako.
Hakuna aliye kama wewe.
Asante mfalme wangu, wastahili Bwana.
Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana. Wastahili Bwana.
Miaka mingapi tunaendelea kusumbuka katika mazingira haya, hata kama hatujapigwa viboko, hata kama hatujafanywa hili na lile, ukimbizi tu sio jambo la muhimu katika maisha ya wanadamu. Inapoteza mwelekeo wa maisha ya watu, na lile ambalo watu wangefanya kwenye mazingira yao inakosa kutendeka kwa wakati. Tuko uhamishoni miaka 30 na tunaendelea kwa zaidi yake. Tunatamani siku moja turudi kwenye mazingira yetu, na hatuwezi kwa sababu mazingira yetu hayatatulia kamwe, na ndio maana tumesimama katika mkutano wa Pasaka hii kusihi kulia mbele zako, ili Mungu wa ahadi zote, Mungu wa zamani zote, una mipango mizuri tunaelewa, na mingine ambayo sisi hatutaweza kufikia viwango vya kuelewa unaokusudia kufanya pamoja na jamii yetu, pamoja na nchi yetu, pamoja na taifa letu. Inaelezwa kona zote, inaelezwa hapa na pale, inaelezwa huku na kule, na watu wanaendelea kubashiri kwa sababu ya mpango wako ulio maalum kwa ajili ya maisha yetu. Baba, tunaamini kwenye ghala yako kuna mengi yaliyo mazuri kwa sababu ya maisha yetu uliyawekeza. Ndio maana ulimwengu wa ulani unajua ni nini ambacho ulikiwekeza kwa ajili, ulikiwekeza ndani ya nchi yetu. Ndio maana ulimwengu wa ulani, na hivyo hivyo kuna kile ambacho ulikiwekeza ndani ya maisha yetu. Lakini Baba, tunatamani wakati kama na huu ufungue hazina yako, ufungue hazina yako, tupate wale ambao umewaandaa kwa ajili ya kutusimamia kwa upande wa uongozi, kwa upande wa utawala, kwa sababu ya wizi, kwa sababu ya uchumi, kwa sababu ya kona zote, ili kwamba amani itawale katika maisha yetu. Baba, asante kwa sababu tunaamini hao wakisimama watatuingilia na watatoka kwa faida yetu, watafanya yaliyo mazuri kwa ajili ya maisha yetu. Naamini unatenda, tunaamini utatenda, tunaamini utatimiza. Vikwazo vyote ambavyo vinaweza vikatokana na maisha yetu, wewe unajua tuliumbika kwa madhaifu, tunataka ututakase, utufanye tufanane na makusudio yako Baba. Fungua akili zetu kama ulivyofungua wakina Daniel, Meshaki na Abednego kule wamishoni walikokuweko, ili kwamba siku moja kurejea tuwe baraka kwa ajili ya nchi yetu. Asante Baba yetu, tunakwenda kushukuru katika yote. Tunaamini kwamba upo Mungu uliye hai na uko Baba yetu. Hakika wakati wote tunapokimbilia wewe unatusikia na unatenda kwa wakati. Utukufu kurudilie wewe tu, na wewe uendelee kupokea sifa na shukurani za midomo yetu. Ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tunakwenda kuomba na kushukuru. Amen.
Amen.